Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Tuko hapa kushuhudia mchezo wa mwisho wa under 20 kwa nchi za CECAFA kwa mwaka huu. Wanapata free kick Uganda kwenye pembe pale. Nzuri. Kwenda juu akaruka ile Samuel Onditi. Free kick wanapiga Uganda. Anaonekana Bobosi Byaruhanga anagonga free kick ile pamoja na Mugurusi ameiacha. Piga ndani kule, wanatangulia Uganda. Uganda wanatangulia. Uganda wanatangulia. Uganda wanatangulia kupata goli kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Tanzania. Ilipigwa free kick ile na Najibu Yiga, golikipa ukamteleza mpira ule. Golikipa umemteleza ukaenda kwenye nyavu. Kwa hiyo Najibu Yiga anaiandikia goli timu ya Uganda. Shaban Duchu anawekwa chini. Free kick wanapiga Tanzania kuchukua kombe muhimu. Duchu anatumbukiza ndani kule, bado bendera iko juu imetikisika. Line 2 ametikisa bendera na amezunguka. Ni penalty. Ni penalty, amezunguka line 2. Line 2. Musa Ramadhani alipiga mpira ule akatikisa kibendera line kile. Akasema a, hatuchezi hivyo. Tena piga Abdul Hamis Suleiman. Sopu anaisawazishia Tanzania. Abdul Hamis Suleiman Sopu anairejesha Tanzania mchezoni. Line akaiona akatikisa kibendera akasema mchezo wa namna hiyo hakuna.
Abdul Hamis Suleiman. Goli la kwanza kwa timu ya taifa ya Tanzania limefungwa na mchezaji jezi nambari 20 Abdul Hamis Suleiman.
Abdul Hamis Suleiman Sopu, kijana alotoka Serengeti Boys akaenda Simba B, akaona hapati nafasi. Mugulusi Ismail, safari na muziki wameanza Uganda. Arusha chini tena Byaruhanga Bobos weka kule kwa Najibu Yiga. Najibu anatumbukiza ndefu ndani kule, nafasi kwa Uganda, wanapata goli la pili Uganda. Goli la pili wanapata Uganda. Goli la pili wanapata Uganda. Mpira ulionekana kama una madhara hivi. Iliyoko pembeni kule kwa Najibu Yiga ambaye ni mfungaji wa goli la kwanza, akaitumbukiza ndani kule,
Goal for Uganda, number 18, scored by the player jezi number 8, Steven Serwada.
akaimalizia Steven Serwada, kiungo mshambuliaji wa timu ya Uganda nambari 8,
Goli la timu ya taifa ya Uganda limefungwa na mchezaji jezi namba 8, Steven Serwada.
akautapu tu ini, hakuwa na lingine la kufanya. Steve Serwada anarusha juu juu kule, Kauzuri Pascal Msindo, bado Kizito tumbukiza chini chini kule, ametesetiwa mtu, nafasi nyingine kwa Uganda, mwamuzi kafunika, ni penalty. Dakika za mwishoni mwishoni, Kizito Gavin aliiweka ile akatengewa, na dhahiri ni penalty, wala haina mashaka, haina mashaka yoyote, haina makando kando, ni penalty. Na mashabiki wao wengi ni Sudani Kusini. Vita ya Ivan Bogere na Masudi. Bogere anapiga ile inakwenda nje, anapiga nje ile Ivan Bogere, na wakati huo ni mapumziko.
Tanzania 1. Mapumziko, Tanzania
Wanalalamika hapa Sudani Kusini, kwa nini mmekosa? Mngepata nyie basi.
Uganda goli 2, Tanzania goli 1.
Na nini nini wengine unakatika. Imepiga mwamba kaenda nje. Hapo sio baridi. Kizito Gavin. Goal kick. Mwamuzi anaonyesha kona. Ndio ni kona. Steven Serwadda anaingiza ndani kule, kipa katoka tena kwa mara nyingine, goli la tatu. Timing ya goalkeeper wa Tanzania leo sio mara zote anazotoka anapishana na mpira. Wakati huu ameadhibiwa kwa kosa hilo. Magoli matatu kwa Uganda.
Toka off timing kabisa. Uganda anapata goli la tatu hapa. Magoli matatu kwa Uganda, Tanzania goli moja. Kisha chini kutena kwa Pascal Msindo. Teleza bado amewahi, tambo ameunawa. Ndio aliunawa, lakini pia ulimbabatiza kwenye mwili wake. Kuna Haji Msika. Ingizwa ndefu ndani kule. Hey, goli la nne. Goli la nne. Hey, hey. Uganda anapata goli la nne kama maskara maskara tu hivi. Ama hakika leo Uganda wanalipa kisasi. Ilipigwa ndefu sana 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 sana, haijaguswa. Na kitendo cha kipa kugusa ndo amehalalisha goli hilo, kwa sababu lazima uguse na watu wawili mpira ili uwe goli. Yeye akausukumizia.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.